Tatizo la maji katika kaunti hiyo lingali ni kitendawili ambacho kimekosa kuteguliwa kwa miaka na mikaka. Tangu ugatuzi ulipoasisiwa nchini miaka 14 iliyopita, wakazi wa Marsabit bado hawajapata suluhu kwa mahangaiko ya maji. Na mwandishi wetu wa habari kutoka kaunti hiyo Michael Kwena ameandaa makala maalum ya mahangaiko ya maji mjini Marsabit.
Kaunti ya Marsabit, kaunti ambayo imekuwa na mageuzi makubwa nchini tangu ujio wa ugatuzi. Kuanzia kwa miundombinu ikiwemo ujenzi wa barabara kuu ya Isiolo hadi Moyale, Marsabit imepata faida kubwa ya ugatuzi. Lakini licha haya yote, kuna tatizo kubwa linaloshuhudiwa hapa, tatizo la maji. Idadi kubwa ya wakazi wa mji wa Marsabit na viunga vyake wanahangaika kupata maji safi ya matumizi licha ya ahadi zilizotolewa na serikali mbili ambazo zimehudumu katika kaunti hii. Gavana wa sasa wa Marsabit Mahmud Ali amenukuliwa mara kadhaa akiwaahidi wakazi kupata maji kupitia miradi mbalimbali iliyozinduliwa kupitia ufadhili, ila hadi sasa changamoto ya bidhaa hiyo adimu bado inashuhudiwa. Wakazi wanahisi kuwa huenda kuna madalali wa maji Marsabit ambao wanahangaisha wananchi. Guyatu Hapi na Isa Mohamed ni wakazi wa Marsabit.
Watu wa water ndo wanaleta shida, maji hatufungulii sisi. Maji wakifungua hapa tu, maji ikifika hapo sisi hatukosi maji, tunashota, lakini shida ni huko, hatufungulii sisi maji.
Mabusa huko ni 24 hours inachota. Kwa nini hapo wanaweka baada ya wiki moja? Ya busa ni matajiri ndio wanapelekewa. Sasa maskini gani anaweza nunua leo busa? Hiyo busa inasaidia nini? Na kama busa inasaidia, si wangepelekea watu free kwa kila mahali?
Maji yanayosambazwa mjini Marsabit yanatoka katika bwawa la Bakuli ambalo kwa wakati huu limejaa maji. Je, kwa nini maji hayo yasiwatosheleze raia? Meneja mtendaji wa kampuni ya maji ya Marsabit Mawasco Sora Katelo anasema licha ya wingi wa maji hayo, idadi ya watumiaji wake ni kubwa na hivyo wanadhibiti namna maji hayo yanavyotumika.
For us, we pump water from Bakuli Reservoir that holds 300 million liters of water. And we ration it because this water is not sufficient. Marsabit is a water scarce area. This water is not sufficient. So we make sure that everybody gets this fair share of water within our supply system.
Kulingana na Katelo Godana, mkazi mwingine, maji yanayosambazwa na kampuni ya Mawasco inawafaidi watu wachache, wakati walala hoi wakishindwa na gharama ya maji hayo.
Maji hapa inasaidia wadosi tu peke yake. Sisi kama tuko na pesa maskini tunanunua na dram moja 50, 40. Mara nyingine tunaenda kwa hii kichaka tunakunywa maji ile mbaya. Hii ya serikali inasaidia tu wadosi.
Meneja wa Mawasco Sora Katelo amefafanua kuwa tayari wamezindua mpango wa kuweka vituo viwili vya maji katika kila lokesheni ndogo kama sehemu ya kuwasaidia wananchi walio mbali na sehemu za kufikia maji.
First line is that get 2 points in every sublocation to make sure that at least the residents have water. Number two, backup from the water bowser, which will help the company in terms of meeting its O&M cost and also reaching out to one quarter of the clients.
Si wakazi wa mji wa Marsabit tu wenye matatizo ya maji, hali ni mbaya zaidi kwa wakazi wa Kor iliyoko zaidi ya kilomita 100 kutoka mjini Marsabit. Wenyeji wanadai maji ya matumizi yana chembechembe ya madini ambayo husababisha magonjwa baada ya matumizi yake.
Saa hii Kor kuna taabu, watu wengi wanapata kansa, hata ukunywa maji huwezi kukojoa vizuri, unasikia uchungu.
Kuna shida ya maji sana. Sasa hii mafereji zingine tunaambiwa ukienda sasa tap fulani pengine kuna maji, unaambiwa enda mpaka hiyo mpaka solar icharge ndio ukuje upata maji.
Miaka 14 tangu ujio wa ugatuzi nchini Kenya, bado wakazi katika kaunti ya Marsabit wanahangaika kupata maji safi ya matumizi, wakati kampuni ya maji ya Mawasco ikisema kwamba tayari imeweka mikakati ya kuwashughulikia wakazi kutokana na uhaba huo wa maji unaoshuhudiwa katika mji wa Marsabit na viunga vyake. Kwa sasa wakazi wa Kor katika eneo hili la Laisamis wanalalamikia ukosefu wa maji ambao wanasema kwamba imechangia kuzuka kwa magonjwa mbalimbali na chembechembe za madini ambayo imechangia kuwepo kwa magonjwa kama vile saratani. Michael Kwena, TV47, kaunti ya Marsabit.